Tumefika mahali tumezungumzia juu ya cases. Kesi ambayo ni unique zaidi ambayo uliweza kuipata ni kesi ya aina gani ambayo inahusisha dhulma kwa mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18?
Ni kesi ambayo nimekuambia yule msichana ambaye ako na miaka 12, manake kesi hiyo ni mama yake mzazi ambaye alimletea yule mwanamume ambaye alimpa mimba na huyo mwanamume akamlipa mama 500.
Mamake msasi.
Kwa hivyo unaona mtoto wa miaka 10 na wakati ule alikuwa miaka 11, maana alipata mimba on her 12th, alizaa mtoto on her 12th birthday.
Akiwa 12.
Ushaona?
In fact hata si hiyo, kwa sababu ukiconsider pia ya kwamba alibeba mimba kwa miezi 9, ni kama alikuwa kama miaka 10 na kitu.
Yes. Yes.
Na kitu.
Yeah, because
Oh God.
Na mama yake mwenyewe ndiye alimtafutia huyo mwanaume.
na akamwitia. Kisha kitu cha kusikitisha ni kuwa yule mama, wakati yule mwanamume alikuwa anamnajisi, yule mama alikuwa pale.
Ah,
Mtoto akilia mama anamchapa.
yani kuna
Ushaona?
So ni umaskini ama ni unyama
binadamu kama hao? Ai.
Tuseme mihadarati, ulevi, madawa ya kulevya ndo na kukosa maadili, mafunzo.
na kukosa maadili?
Labda pia yeye, unajua wakati nimefanya kazi kule mabandani, nimegundua wazazi wengi wanawaumiza watoto wao, sio kupenda kwao, kwa sababu pia hao walijipata pale pale. Labda pia akiwa msichana mdogo wa miaka 13 alipitia hayo, kwa hivyo hajui hata kuonyesha mapenzi, manake hata yeye hakuonyeshwa kama mtoto ya.
Alipitia hayo mapenzi. Na sasa kwa sababu unafanya kazi na watoto ambao wanapitia dhulma, labda unaweza kutueleza ni signs gani ambazo tunafaa kuangalia kwa mtoto, kama wewe ni jirani, labda wewe ni mwalimu, ndio uweze kujua ya kwamba huyu mtoto anapitia hali ambayo sio ya kawaida pale nyumbani.
Wakati mwingi huwa wanapoteza furaha. Wengine wanajitenga, hawataki kucheza na wengine. Wengine kama wavulana nimewaona hao wa very aggressive, wanakuwa vita, alafu wa rebellious.
Yeah.
Unaona mtoto ambaye amenajisiwa, kama kuna mmoja mwalimu alimwambia, mbona unakanyagia viatu? Kama hutaki kuvaa viatu vizuri, basi usitoe ukanyage chini. Na kweli alitoa na akakanyaga chini.
Anatoa. Kwa hivyo mtoto anakuwa na hasira pia.
Anakuwa na hasira, manake wengine walikuwa wananiuliza mbona mimi ndio babangu amenifanyia hivi. Kwa hivyo wanakuwa na hasira, vile walikuwa wanasoma, kama walikuwa werevu, performance inarudi chini, kisha wana lose interest in nearly everything. Yeah.
We, mimi nashangaa ya kwamba kuna mtu ananajisi mtoto wako na umesimama hapo Luchivya. Can you imagine?
We mama ndio umeenda kumletea huyo.
Can you imagine? Hai, namuona hapa Benedict Sioso anasema Malika inamaanisha machozi hapa mtaani. Malika wapanguze machozi ya haki. Anasema heko kwako. Huyu ni Benedict Sioso anasema jamani, kazi yako
Asante.
Na ushirikiano wenu na chief, wazee wa mtaa, huwa ni wa aina gani katika hii kazi?
anaifurahia.
Kwa sababu hii kazi bila kupata mzee wa mtaa mzuri, chief mzuri, inakuwa ni ngumu.
Kweli ushirikiano wetu pale, unajua pale kuna sub chief, sio? Hapo ndo mambo yote huanzia, hiyo ofisi ya chief, sub chief. Na hata yeye pia tunashirikiana vizuri, kwa sababu kukiwa na kesi kama hiyo, kukiwa na mtoto labda hana pa kwenda, atasema huyu mtoto tukiwa na kesi tunampelekea yeye pia, anajua haya ndo mambo yanaendelea. Kama ni kitu cha kumuita mzazi atamuita, kama ni kitu cha kwenda polisi tutaenda polisi. So yeye huwa pale. Yeah.
Na kwa hawa watoto wakati wanapokuja sasa wanaishi pale katika ile rescue center, kuna wakati labda kuna mtoto anasema mi nataka kurudi home, nataka kurudi kwa dadi na mami.
Rescue Center.
Ama wengi wao akisafika hapo hataki kurudi nyumbani hata kuona wazazi.
Actually, wengi wao hawataki, hata unawalazimisha, kwa sababu pia kulingana na serikali watoto wakiishi kwenye children's home wanafaa bado wakuwe wanaweza enda kutembea kwao, ndio wasikose uhusiano na jamaa yao. Maanake siku moja itabidi warudi kwao wakiwa na miaka 18.
Ndio.
Kwa hivyo wengine inakuwa ngumu hata kuwatuma nyumbani au kwa relative, wanasema Mimi sitaenda.
Ehe.
Yeah.
Na kuna wazazi wanakuja pale kuona watoto wao baada ya dhuluma ambayo mtoto amepitia?
Yeah, kuna wale wanakuja kwa sababu wengine unapata sio hao walikuwa part of dhulma na maybe wako hawana uwezo hata wa kukaa na huyo mtoto, hao kuja kumtembelea. Na kama ni wazazi ndio wako na hiyo dhulma, basi relative ambaye ni close kama nyanya, auntie au huja, manake tumeweka program ambayo lazima waje ndio waendelee kuwasiliana na watoto na wajue hali yao na kila kitu.
Wanakuja. Mhm.
Na sasa nyinyi huwa mnatoa wapi jameni ufadhili? Mnatoa wapi pesa za kulisha watoto? Hawalipi school fees, wazazi hawachangii, mna survive aje?
Tunategemea well wishers, tunatengeneza proposals, tunaenda kwa makanisa, alafu pia kuna ile word of mouth. Mtu akija kututembelea leo anaenda anaambia marafiki zake. Sasa hivyo ndo tumeweza kuwa tunasema kwa uwezo tu wa Mungu, manake ni yeye amekuwa anatutumia malaika wake hapa na pale.
Mhm.
Yeah.
Na katika mtandao labda wa Facebook mnapatikana wapi? Mtandao wa Twitter, are you on YouTube? Mko katika Instagram?
Tuko na website.
Ndio.
Website yetu iko tu bado inaitwa Glory Christian Education Center and Rescue Home. Pia hiyo www.org.glorychristian, hiyo ndio website. Kisha kwa Facebook tuko na Glory Christian Education Center Facebook account. Kisha tuko na Facebook page ambayo ni Glory Christian Education Center and Rescue Home.
Alright. Kwa hivyo mtu akiingia pale anaweza kuwasiliana na nyinyi ikiwa kuna usaidizi wote ambao anaweza kutoa, anaweza kuwapata.
Yes. Hata tuko na paybill bado ya M-Pesa ya 761980, na hiyo paybill bado iko connected kwa bank account yetu. Kwa hivyo mtu akiweka tu paybill 761980 inakuja kwetu.
Nimeingia pale kwenye mtandao wa Facebook inaitwa Glory Christian Education Center and Rescue Home.
Yeah.
Ukiingia pale utaweza kuwapata, wanapatikana pale Kiamumbi, maeneo ya Kiambu, barabara ya Kamiti. Kwa hivyo ukiingia pale utapata habari zote kuwahusu. Tuseme shukran sana kwa kupata muda wako na kuweza kufika kwenye studio zetu, angalau uweze kusaidia kuchangia. Sasa wale wengine ambao wanakusikiliza kwa sasa, labda katika village fulani, not in Nairobi, labda somewhere kule Malindi, somewhere kule Ukambani, mtoto amedhulumiwa, wafanye namna gani?
Mtoto akidhulumiwa, kitu cha kwanza yule awe mzazi awe nani, anafaa kwenda kuripoti kwenye kituo cha polisi. Kisha kutoka polisi watamwitia gari, ataenda hospitali. Hapo mtoto akishapelekwa hospitali atatibiwa, kisha baada ya matibabu kesi inafaa kuanza, mtoto apate haki.
Mhm.
Yeah.
Muhimu sana.
Mm.